Good morning, my fellow Kenyans. I see there's a lot of politics in Kenya right now. But I've already advised you people that all these people that are fighting each other is the evil spirits that came from Pemba, Nigeria, and Dubai. So if Pius Muiru, our bishop, and our pastor, Ezekiel Odero, they cannot see how to fight all these evil spirits to come out of Kenya, I feel very sad. Mr. Maina Ng'ang'a, you are so quiet. Huh? You are the only people who know about evil spirits and all the spirits that can be removed from here. Remove this evil spirit that our people can stay in peace. Because now there is no peace in Kenya. Kila mtu anatukana mwingine. Eh? They're abusing one another and you people are listening. People are making fun about it. It is not interesting that our children are now fighting each other. All these Kenyans, they are one. There's no way that they are going to be separated. Raila always fought about making sure that people are in peace. And that is what Oginga Odinga did. I know very well that so many other countries are supporting Kenya to see that we have peace. They don't need war. If Mr. Ruto is clever enough to do other businesses, if you know what businesses, Mr. Nani, Mr. Gachagua, that Ruto is doing, why don't you take the other side so that Kenya can be rich? Because if two people are clever like Ruto, that he knows how to meander with the businesses and receive them, it is good. That is why me, I prayed for him to be the president of Kenya and Uhuru Kenyatta. Because I knew very well the two of them together, Kenya will be rich and we are not going to borrow any more money. And because we have enough, we have enough minerals and gold in Kenya here that we can sell and then make us money to we don't have to borrow. So I don't see the reason why we should be fighting over the businesses of Mr. Ruto. Let join him. Join him and do business with him so that you can also benefit. That's what I would advise Mr. Gachagua. Because I don't see the reason why you people are pushing one another. Like secondary school student. Nyinyi ni watoto yangu. Mimi sitaki hiyo kelele. Nimeshamwambia Martha Karua achukue mamlaka, a make sure amegawia kila mtu kazi yake. Muendelee na kufanya kazi. Na Martha Karua hataki kusikia, na Mumbi ilianguka kwake. Vile mimi hii juogi ya Jaramogi Oginga Odinga ilianguka kwangu. Sasa mimi the only thing I can do is advise the children whatever to do. Unajua spiritual powers, they are always there and they can never be destroyed. They always work whether you like it or not. They will always move whether you like it or not. So the spirit of Mumbi is there and is calling for Martha Karua to see that he brings peace between Kenyans that are fighting over, so that people can work together and earn that money. Mr. Ruto knows how to open up routes. So if he has opened the routes, we should just follow him and see how to make the money and see that our children are now living a better life like Europeans. Huh? That we don't have to borrow from China or from where and where. He's just trying to demolish the issue about Kenyans borrowing money from outside, living on debts until our great-grandchildren. This is what he's trying to do. And he was trying to make sure that people are not in poverty. So please, Mr. Gachagua, leave all those things alone. You know the truth about Mr. Ruto. That is okay. Some of them I also know, but you did not even mention there. But I'm very proud, even when I'm walking on the way going to Kampala, and I see that one is our son. That is a property of our son. That is a property of our son. I feel very proud. I'm very proud. Because kijana gani ya mtoto ya mtu gani anaweza kukua na akili kama hiyo? Huyu ako na akili ile double. Amefundishwa na President Moi. Na alichukua advice ya President Moi vizuri kabisa. Wale walikuwa wanarandaranda wanatembea tembea huko bila kusikia maneno ya wazee, hao ndio wanapoteanga.
Sasa we jaribu kufuata mwenzako sasa, ameshashika line. Hiyo line ameshika sasa. Sasa we fuatilia polepole, mfanye kazi pamoja. Muendeshe Kenya, Kenya wawe na peace. Sisi wanawake wazee kama sisi sasa, mimi nalia chakula tu. Unaona pale mimi napiga hii picha, unaona vile hii roof imekaa, hakuna hata ceiling board. Unaona hii roof hakuna hata ceiling board. Inanyesha kama nje. Saa ile mvua inanyesha na natafuta masufuria na mabeseni kuweka ili nitege maji ndani ya nyumba. A visitor came from Uganda and told me, "Mama, you don't need to go to take the basins outside there. Just put it inside the house here. Then it will not be difficult for you to carry them." Eh? Sasa mimi nitege maji ndani ya nyumba. Eh? Mtoto yangu, wewe kuja unijengee nyumba hapa Siaya, niishi vizuri. Wacha hawa watu wanapiga kelele wapige kelele, lakini nakwambia nilishaweka rubber stamp huko ninino kwa covenant ya milimani huko Uganda. Hakuna mtu atakutoa kwa hiyo kiti ya president sahi. After 10 years then we will now look for another way. Lakini 10 years hiyo utamaliza, usijali, wacha wangurume. Si Raila alishatufundisha eti mangurumo ya nini ya chura ndani ya maji haikatazi ng'ombe kukunywa maji. We letea sisi maji tukunywe tu, mtoto yangu. Wazee wanalia hii pesa 2000 shillings haijatutosha. Hii maneno ya SHA. Maneno ya SHA hii ya 5 days kwa hizi ma private hospitals, tafadhali tutolee. Tutolee hiyo maneno ya 5 days hiyo. 5 days haitoshi. Unajua huko kwa hospitali mzee akienda hapo anakula samaki, anakula huko ninino nyama, anakula mboga vizuri, anapewa madawa, macho yake inaanza kung'ara. So unaona sasa hii macho yangu inang'ara kwa ajili nimekaa huko hospitalini for 5 days only. Sasa kama ningekaa 10 days ningekuwa mzima kabisa. Lakini sasa nyinyi mnatuwekea mchuki kwa nini kwa SHA, mnatuwekea mchuki kwa pesa ile ya wazee. Tufungulie hapo mtoto yangu. Hiyo tu ndio mimi naweza kukuomba. Usaidie wazee na hiyo pesa utuongezee. Utusaidie na hiyo maneno ya SHA, hii mahospitali hii ndogo ndogo waongezewe siku iwe 10. Maana baada ya siku 10 at least mtu amepona malaria. Kwa ajili unajua hata nyumbani huko unakaa na njaa, malaria haiwezi kumalizika eti unapewa utameza tembe na bila kukula chakula. Eh? Mimi afadhali hata mimi naongea na wewe hapa hivi. Watoto wangu wale wako huko nje wananitumianga chakula. Na bado haitoshi. Kwa ajili utapata watoto ya majirani wanakuja wanajua, ah, mama Saindi anakunywaga chai, wameshaingia kwa nyumba. Utanyima mtoto chakula. Wazee wenzangu saa ile wamenini hapa wanakuja. Sasa nitawanyima, lazima nitashare with them. I will just share with them ile kidogo niko nayo. Itamalizika na ikishamalizika nabakia kama sasa sina. Eh? Sasa baba, tuongezee pesa kidogo. Hiyo tu ndio nimekuomba. Na hiyo siku za SHA tuongezee iwe hata 10 days kama ni kidogo. It will be very nice. That will be very kind of you. And God will continue blessing you, my son. Usijali habari ya maneno ya watu. Don't worry. Those people are all going to come to work with you. Just give them positions. Just give them position. Watu kama Mbadi. Eh? Mimi nakwambia watu kama Mbadi. Sasa hii Wajaluo wengi wanaona, unajua Wajaluo wetu wanakuwaga na wivu mingi ile hata sijui walikuwa wametoa wapi. Oginga Odinga said people should go back to Got Ramogi. Waende wawe cleansed. Kwa ajili hii maneno ya Wajaluo wanachukiana. Mwenzake akishika mamlaka pahali yeye anaona tu hapo ndiye anataka. Eh? Unajua hiyo kitu ndio imefanya hata Oloo Aringa amekufa very desperately. Kwa ajili yeye alikuwa anang'ang'ania anataka vice president, anang'ang'ana anataka leadership. Kitu yoyote imetoka yeye anataka. Eh? Sasa yeye instead anauaua wenzake tu. Alafu okay, wakishaua wanaenda kuita mtu mwingine. Kama sasa hii wanaita jina yako kwa Raila. Si waulize bibi ya Raila nini ilifanyika na Raila? Kwa nini wanaita jina yako eti Kasongo, Kasongo? Kasongo ni kitu gani? Kasongo anatutafutia huko tutukule. Mtoto yangu tuletee tukule. Hii maneno wanataka kubandika kwako eti sijui Raila, sijui Raila. Hakuna. Aulize bibi ya Raila, anajua vile Raila alikufa na vile ilifanyika. Wasije wanaita jina yako hapo ndani yake. If you supported in the funeral, does not mean that you are concerned. Ask his wife, where was he? Kama hajui chochote, why didn't she participate? Anawachia bodyguard ndiye anahangaika na bwana yake. Amekaa na bwana hapo for several days bila hata hawaongei. Kwa ajili ameulizwa documents zile za full rightness.